Kwenye morale iko vizuri kabisa, na kasoro moja tu sijaona mazoezi ya wale wenzetu, lakini ya kwetu kwa kiwango chetu nafikiri tuko sawa na morale iko vizuri. Tuna watu wanatiana moyo na viwango vinajitosheleza, na unajua ligi ndo zimetoka kuisha tu, watu ile fitness ya mchezo bado wanayo. Kwa hivyo naamini tuko katika nafasi nzuri ya kupata hizi alama tatu kama ambavyo umesema. Ni very serious. Tunahitaji huu mchezo kwa sababu moja ya vitu ambavyo tunavitaka sana kuweka kucement kwamba tunafanikiwa na tuna progress kwenye mpira wa miguu ni kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa ina qualify kwa fainali za AFCON mwakani. Na kama ambavyo umeona, pamoja na hamasa kuendelea, lakini tumewapunguzia kidogo pressure wachezaji. Mechi iliyopita na Uganda pressure ilikuwa kubwa, na nafikiri kwa namna moja ama nyingine, japokuwa hatukuwa tumezidiwa kimchezo, iliathiri uwezo wetu. Kwa hivyo nafikiri sisi tubaki nyuma kidogo, ile pressure isiwafikie wachezaji na sisi tufanye hamasa ambazo haziwagusi moja kwa moja na zikawatoa kwenye mchezo. Kwa hivyo naamini tumefanya kwa kiwango cha kutosha, hamasa ya kutosha, lakini huku tukiwa makini sana kuhakikisha hatuwapi pressure kubwa wachezaji wetu na tukawatoa mchezoni. Tunaweza, kwa sababu hata na Uganda ni ile football ni mchezo wa matokeo tu, lakini tumetawala mchezo mzima, jamaa wamepata nafasi moja, wametugonga hiyo hiyo, tumelala nacho, lakini sio kwamba tulikuwa tumezidiwa. Kwa hivyo kama unatathmini mchezo unaona kabisa uwezo wetu sio mbaya kwa timu ambazo tunakutana nazo, tumekaa vizuri kabisa. Sasa mpira kule kwetu Tanga, mpira unadunda, vyovyote chochote kinaweza kutokea, lakini nina imani kubwa na morali ya vijana wetu, na imani kubwa na uwezo wao, na imani kubwa na TFF kwenye swala la maandalizi, na imani kubwa na mwalimu wetu, na kila kitu kimekaa kwa kadri ambavyo tumeweza kama nchi kukifanya ili kiwe sawa na wachezaji wetu katika mazingira rafiki ya kuweza kushinda.